Mwaka wa kibali tumekubaliwa na Mungu na tumepewa neema ya kupokea mambo makubwa katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijifunza wakati tunauanza mwaka kwamba kibali ni hali ya kukubaliwa na Mungu kupata jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kibali kinatanguliza mambo fulani. Kibali kinatanguliza maombi. Kibali kinatanguliza mipango ambayo unayo. Alafu Mungu anakubariki katika hayo ambayo umekuwa nayo na ambayo umeyapanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaendelea kujifunza kuhusu kibali kwamba lazima uwe mnyenyekevu ili ukubalike mbele za Mungu na upate hilo ambalo Mungu amelikusudia ulipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo yote lazima uwe na imani. Lazima unapomwendea Mungu uwe na imani kwamba Mungu yupo na anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jana, ibada ya jana, tumekuwa na ibada hapa jioni na tukajifunza kuhusu mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu ameachia mamlaka kwetu. Anasema kwamba nitawapa ninyi funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kimamlaka Mungu anazungumza kwamba atawapa watu wake funguo za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema Mungu ametupa mamlaka ya kuamuru mambo yatokee, ya kutamka jambo likatokea. Mungu ametupa hayo mamlaka na yako kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema mamlaka unaweza ukawa nayo ya kutamka mambo yakatokea kwa sababu ya nguvu ya jina la Yesu. Lakini kama huna imani, kama huna imani, huwezi ukatamka mambo yakatokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulijifunza jana hilo somo, lakini leo tunaweka mwendelezo. Tunaweka mwendelezo na tunataka tujifunze imani inayoweza kuleta majibu ya maombi. Unaweza ukaandika imani ndiyo inayoleta majibu ya maombi. Uwezo wa kuamini. Uwezo wa kuamini ndio unaoweza kuleta majibu ya maombi yako. Unaamini kiasi gani? Unamwamini Mungu kiasi gani? Kitendo cha kuamini ndicho kinachoweza kuleta majibu ya mambo yako ambayo unamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba bila kuamini hakuna kitu kitatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe anasema ukimuomba uamini kwamba yupo na anafanya. Sasa imani ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika, kuwa na uhakika. Mambo yatarajiwayo hayajatokea bado, lakini unaamini. Unapomwendea Mungu unaamini kwamba kile ambacho unaenda kukiomba kipo na Mungu anaweza akafanya katika hilo ambalo unaenda kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno uhakika, hakika, lishike sana. Ndilo linalothibitisha imani, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo ambayo hayajatokea bado, lakini unaamini katika hayo kwamba nikimwendea Mungu anaenda kujibu. Lakini kuna kitu kimoja nimejifunza cha tofauti sana kwenye imani na natamani ukielewe. Imani ni vita inayofanyika kwenye fahamu na kwenye moyo wa mtu. Nataka ukielewe sana hicho kitu. Imani ni vita inayofanyika kwenye fahamu za mtu. Hivi umewahi kuwa umekaa unamuomba Mungu, umekaa huko kwenye maombi, lakini unasikia kuna sauti Inakuja ndani yako, inakwambia jambo hili haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita inaendelea. Yaani wakati unamuomba Mungu, unamtaka Mungu na nguvu zake, unamwambia Mungu, Mungu naomba ufanye hili, Mungu naomba unitendee hili, Mungu ninakuamini. Lakini kuna sauti inakuja inakuambia hicho unachokiomba hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata hofu, unapata mashaka, unaona haiwezekani. Yaani moyoni mwako kuna vita inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani hicho kitu watu wengi wamekipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hali ya hofu na mashaka ambayo inakuja wakati mtu anamtafuta Mungu, mtu anamuomba Mungu, mtu anataka kumuona Mungu anafanya, lakini hofu na mashaka vinaingia kwa mtu. Hofu na mashaka ni mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anataka kudhoofisha kile ambacho anataka kudhoofisha uwezo wa imani yako kumuomba Mungu na kuamini kwamba Mungu, hiki ninachomuomba Mungu anaenda kukifanya. Shetani anaingiza hofu, anaingiza wasiwasi, unaona jambo hili haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni vita inayofanyika kwenye fahamu za mtu, kwenye moyo wa mtu. Unasikia jambo haliwezekani, lakini nataka nikwambie, muamini Mungu, pandisha viwango vyako vya imani. Jua kwamba Mungu yupo, jua kwamba Mungu anajibu, jua kwamba Mungu anafanya, na Mungu atakufanyia mambo makubwa ukiamini hivyo. Lakini nataka tupitie watu wachache ambao Yesu alikuwa anawauliza na walikuwa ni wanafunzi wake katika mambo ambao walikuwa wanayapitia. Yesu anawauliza maswali, imani yako iko wapi? Imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani hii ambayo tunajifunza, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Warumi ile 10:17, imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno kubwa sana. Imani chanzo chake ni kusikia. Mambo mangapi unayasikia kwenye maisha yako? Mambo mangapi unayapitia, unayasikia? Kwenye lile jambo lako ambalo linakutatiza, unasikia sauti gani? Watu gani wanakuambia? Je, watu wanakuambia jambo hilo huwezi? Je, watu wanakuambia jambo hilo limeshindikana, hutaweza? Wanapanda imani kwenye moyo wako. Wanapanda imani kwenye moyo wako kwamba kile ambacho unakipitia hakiwezekani. Kwa sababu umefanya nini? Umesikia. Na imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kusikia kuko kwingi. Unaweza ukasikia maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kukuambia huwezi tena. Lakini nataka nikuambie, ukisimamisha imani yako, ukamtazama Yesu, ukaamini kwamba anaweza, utashinda na zaidi ya kushinda. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nataka tupitie maneno machache hapa. Kama nilivyosema kwamba shetani ana tabia ya kuingiza hofu na mashaka ili mtu asimwamini Mungu. Mathayo ile 17 tutasoma hapo.
Yesu anawaambia katika Mathayo 17, 18, 20, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana aminini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa, nenda kule, nao utaondoka, nao utaondoka. Halitakuwako neno litakaloshindikana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Halitakuwako neno litakaloshindikana kwenu mkiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna neno litakaloshindikana kwenu mkiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma tena Marko 11:22 ukaona tena neno lingine hapo. Marko 11 ule mstari wa 22. Yesu akawaambia, mwaminini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Asitie shaka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, unapomwendea Mungu kwenye maombi kwa ajili ya mambo yako, usitie shaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitie shaka ndani yako, wala shetani asikuhubiri kwamba hilo unalomwomba Mungu haliwezekani, hilo unalolitafuta haliwezekani. Nataka nikuambie mambo yote yanawezekana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna jambo ambalo linashindikana mbele za Mungu. Akawaambia, mkiomba kwa imani mambo hayo yote yatawezekana na yatakuwa yenu, lakini msitie shaka katika maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi wanafunzi wa Yesu, wakati Yesu anatembea nao, anahubiri Injili, hao watu wananishangaza sana. Yaani Yesu alitembea naye kabisa kabisa na anafanya mambo wakiwa naye, lakini bado walitia shaka kwenye imani zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone mtu mmoja anaitwa Petro katika kile kitabu cha Mathayo 14 kuanzia mstari wa 23. Mtu mmoja anaweza akanisomea Mathayo 14. Kuanzia ule mstari wake wa 23
Mstari wa 23 anasema,
mpaka wa 34 unaweza kusoma.
naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. 24. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. 29. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nawe.
Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Hapo wakati Yesu anahubiri Injili na yuko na wanafunzi wake, Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaacha wakapanda chomboni, wakafika baharini. Bahari kukawa kumetokea mawimbi na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipotokea shida, Yesu akarudi na akawa anatembea juu ya maji. Petro akamwambia, wakashangaa kwanza, wakasema inawezekanaje mambo haya, ni kivuli au ni yeye? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu akamwambia Petro, ni mimi, Petro akamwambia, kama ni wewe niamuru nishike mkono na mimi nitembee juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza kutembea juu ya bahari, lakini wakati anaenda akatia shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiwasi ukaingia ndani yake, hivi inawezekanaje natembea juu ya maji? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia katika mstari huu wa mwisho, akamwambia, ewe mwenye. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba katika mambo yako ambayo unayaendea, katika mambo yako ambayo unayapitia, ondoa shaka, kwa maana Yesu yuko pamoja na wewe. Na nataka nikwambie utashinda na zaidi ya kushinda, ila ukiondoa mashaka na wasiwasi katika mambo ambayo unayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo jaribu ambalo unaliona haliwezekani na unahubiriwa na shetani moyoni mwako, anakuambia jambo hili haliwezekani, hata ukiomba vipi haiwezekani. Lakini nataka nikuambie kwenye kipindi cha majaribu ndo unatakiwa uthibitishe imani yako na usimame kwenye imani yako ili umuone Mungu akikusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Luka 8 utaona tena wanafunzi wa Yesu wanatia shaka katika yale ambao walikuwa wanayaona, imani yao inatindika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikwambie tu unabii uliotoka hapa asubuhi wakati tunaendelea na maombi kwamba mioyo yetu iko mbali na Mungu. Kwa nini mioyo yetu iko mbali na Mungu? Hofu, mashaka, wasiwasi, mambo yako umeyaendea kwa akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima ya mwanadamu ni upumbavu mbele za Mungu, Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatumia fahamu zako, unaweza ukatumia akili zako, unaweza ukatumia maarifa yako, unaweza ukatumia chochote unachokiona wewe, lakini yupo Mungu ambaye ukimwendea kwa imani anajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaona hapo katika kitabu hicho cha Luka, Luka 8. Luka 8 ule mstari wake wa 22 mpaka 25, aliyepata anaweza akasoma.
Anasema, ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukakaa. Akawauliza, imani yenu iko wapi? Ni swali ambalo Yesu amewauliza wanafunzi wake mara nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu tu walikuwa wanatia shaka katika mambo ambayo yanatokea kwao. Wanatia shaka. Wanasema Mungu hayupo. Katika hili ambalo tunapitia, Mungu hayupo. Mbona ametuacha? Yuko wapi? Lakini Yesu anawauliza, imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ni kitu cha msingi sana. Unapomwendea Mungu, amini kwamba yupo na anafanya na anajibu kile ambacho unataka kifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulisoma katika Waefeso ile 6, Waefeso 2 mstari wa 6. Biblia inasema ametufufua, ametuketisha naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu alipofufuka ametuketisha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi tulipokuwa wenye dhambi tulihesabika ni wafu, lakini tulipookoka na ufufuo wa Yesu Kristo tumeketi naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe ni mfanya maamuzi na Mungu kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukimwendea usiwe na shaka. Usiwe Na wasiwasi, amini kwamba Mungu wako yupo na anajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichowaponza wana wa Israeli kilikuwa ni kutokuamini. Walitia shaka, hivi hiyo nchi tunayoenda ipo? Nchi aliyotuahidi Mungu ipo? Hivi huko tunakoenda ni salama? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa anawatuma wale watu 12 wa kabila 12 kwenda kuipeleleza nchi, watu walioleta majibu ya matumaini ni watu wawili tu, Joshua na Kalebu. Wakawaambia wana wa Israeli, nchi ni nzuri na matunda haya hapa tumekuja nayo, nchi ni ya maziwa na asali. Lakini wakatia shaka, wakasema haiwezekani, mmetuleta hapa, tuko jangwani, tunateketea na wake zetu na watoto wetu. Hao jamaa walikuwa wanapenda wake zao. La kwanza walilolisema, tunateketea hapa na wake zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi na wake zetu tunateketea hapa na watoto wetu. Lakini kitu kilichokuwa kinaingia ndani yao ilikuwa ni wasiwasi, mashaka, hofu. Huko tunakoenda ni wapi? Watu wengine wameleta majibu, wamesema kule kuna majitu yanakula watu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani sisi kwenda kwenye hiyo nchi. Lakini walisimama watu wawili waliokuwa wana imani, wakasema inawezekana, hiyo nchi tumepewa ni yetu, lazima tukamiliki na kutawala.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie, ondoa wasiwasi kwenye hicho ulichokipanga. Mungu ameshakupa, kimekuwa chako. Simama kwa imani na simamia msingi wako, ukiamini kwamba Mungu anaenda kukujibu na anaenda kukufanyia kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Mashaka na wasiwasi ni mlango wa adui. Mambo mengi siku hizi hatupokei kwa sababu ya mashaka, wasiwasi. Jambo hili haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo yote yanawezekana kwake aaminiye.
Amen.
Nataka tumuone mtu mwingine tena. Marko 4 pale 35-41. Unaweza ukasoma. Wakati Yesu anawaambia mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Anawauliza tena. Soma hapo.
Marko 4:31. Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani wakaweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilivyokuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo, hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alipokuwa katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Swali hili Yesu amewauliza wanafunzi wake mara nyingi sana. Hamna imani bado? Na hawa wanafunzi wananishangaza sana, kwa sababu Yesu alitembea naye na anafanya mambo makubwa, wako naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu bado anawauliza hamna imani bado? Walijithamini wao, wakamwambia Yesu, hivi huoni kweli sisi tunaangamia na wewe upo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia hamna imani bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu kimoja. Biblia inasema aminini nawaambia. Yesu anawaambia watu wake, wanafunzi wake, Haya niliyokuwa ninatenda mimi, mkiniamini mtatenda makubwa zaidi ya haya niliyokuwa nafanya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwenye maisha yako. Ukiamini na ukamuomba Mungu kwa imani, usitie shaka, usiingize hofu na mashaka. Mungu anaenda kujibu maombi yako na anaenda kukufanyia mambo makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Wakati Martha, Lazaro amekufa, anaenda miaka 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema alimaliza mali zake, alimaliza kila kitu alichokuwa nacho kutafuta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamaliza mali zake zote, lakini alipomuona Yesu akipita katika makutano akihubiri Injili, alienda akashika, imani yake ilimwambia nenda ukashike pindo tu la Yesu, akapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akamwambia enenda kwa imani, imani yako imekuponya. Enenda kwa amani, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, unaweza ukapitia mambo mengi. Unaweza ukamaliza vitu vyako, unaweza ukamaliza mali zako, unaweza ukamaliza kila kitu, unaweza ukatumia akili zako, unaweza ukatumia fahamu zako. Lakini nataka nikuambie, simamisha imani yako, mtazame tu Yesu, simama tu na Yesu, na Mungu anaenda kukufanyia mambo makubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Duniani kuna dhiki. Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu na mambo yake. Hapa tulipokaa tunapitia mambo. Tunapitia mambo ambayo kwa fahamu zetu hatuwezi. Fahamu zetu zinafika ukomo. Lakini pale ambako fahamu zetu zinafika mwisho ndiko Mungu anakuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiko Mungu anakwenda kujibu na kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha ya mtu. Pale ambako anafika sehemu anaona hawezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke imani yake ndio ilimsaidia. Lakini wakati Yesu anahubiri Injili, ile Mathayo 9 mstari wa pili unaweza ukanisomea.
Mstari wa pili. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, "Jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepooza, wakamuona. Yesu akamuona. Yesu akaiona imani iliyokuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu alipoiona imani yao, kumbe Mungu huwa anatazama imani ambayo iko ndani ya mtu. Imani ndiyo inayoleta majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe hiki kitu. Imani ndiyo inayoleta majibu. Ukimwendea Mungu, amini yupo na anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaitazama imani ambayo iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Mungu akujibu, anatazama imani ambayo iko ndani yako. Yesu akawaambia, mmesamehewa dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesamehewa dhambi zenu, lakini ni kwa sababu Yesu aliitazama imani ambayo ilikuwa ndani yao. Akasema mmesamehewa dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu siku ya leo kwamba simamisha imani yako kwenye mambo ambayo unayapitia, kwenye kile ambacho unakiona hakiwezekani. We mtazame Yesu, we muombe Mungu kwa imani, mwendee kwa imani ukiamini kwamba yupo na anajibu na anafanya. Biblia inaniambia kwamba sikio la Mungu si zito lisisikie maombi yetu, ila nini? Dhambi zetu ndio zimetufarakanisha na Mungu. Kutokuamini kwetu ndio kumetutenganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu siku ya leo, rudi kwenye msimamo, rudisha imani, simamisha imani kama walivyofanya Shadrach, Meshach na Abednego pale katika tanuru la moto. Mungu akaonekana, Mungu akajitwalia utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tazama imani ambayo iko ndani yako. Anakujibu kwa kuangalia imani ambayo iko ndani yako. Lakini ukimwendea Mungu kwa mashaka, hofu na wasiwasi, bila kuamini, Mungu hawezi akafanya kitu kwako. Lakini mamlaka unayo ya kuamua mambo yatokee, umepewa na Mungu. Lakini kwanza umwamini Mungu kwamba Mungu yupo na anafanya na anajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Utaona watu ambao walisimamisha imani. Mtazame Daniel katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yake aliitetea. Imani yake ilithibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akafanya. Kwa hiyo kwenye maisha, kwenye kitu ambacho unakipitia, kwenye kile kitu ambacho unaona hakiwezekani, mimi nataka nikwambie, simamisha imani. Mtazame tu Yesu, muombe tu Mungu na Mungu atafanya. Na wakati huu ambako watu wote tunapitia mambo magumu, ndio kipindi ambacho imani huwa zinatoweka. Ndio kipindi ambacho mtu anaona haiwezekani. Ndio kipindi ambacho mtu anaona sasa siwezi tena. Sasa niende kutafuta namna kwa waganga au wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaenda kuanza kutafuta njia za kibinadamu. Nataka nikwambie, simamisha imani yako. Mungu yupo na Mungu anaenda kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha yangu nakupa ushuhuda na nitakuwa namaliza. Niliwahi kupitia changamoto kubwa kubwa kwa muda wa miaka kama kadhaa hivi. Lakini sikuwahi kwenda kwa mganga, sikuwahi kumjua mganga anafananaje. Lakini nilisimama na Mungu wangu, nilimtazama Yesu na Yesu akanitetea, akanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu walisema haiwezekani. Fahamu zangu zilifika mwisho, niliona haiwezekani. Kila mtu alikuwa anaona ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini nilisimamisha imani, nikamtazama Yesu na Mungu akanitetea na Mungu akanijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na amani leo kwa sababu Mungu alinijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasimama kwa miguu yako na praise. Karibuni tumwabudu Mungu na tumuombe Mungu mahali hapa, lakini nikuombe mtu wa Mungu, simamisha imani yako, mtazame tu Yesu kwenye kila ambacho unakipitia, mtazame Yesu, wala usitazame wanadamu, wala usitazame ambayo unayapitia kwamba hayawezekani. Yupo Mungu ambaye anaweza mambo yote. Yupo Mungu ambaye amesema tumwendee kwa imani. Yeye yuko tayari kutujibu, yeye yuko tayari kufanya. Tumwendee tu kwa imani.